Mashindano haya ni mashindano endelevu, na mimi kama mzaliwa wa huku ninatumia fursa hii kabisa ya wazi kualika wadau wengine wote watakaowiwa kuja kufanya vitu kama hivi, wafanye kwa ukubwa zaidi kwa lengo la kuinufaisha jamii, kwa maana ya kuiunganisha, lakini pia na kuibua vipaji.
Elias ana vitu vingi kwelikweli, anajua kwanza kuificha mali. Haya, shagonga pale sasa, ile ndefu cross ile arudi pale Godfrey Ki, Godfrey Ki chapua mpira juu juu sasa kule Iramba yuko mbali, nagonga pale sasa jezi namba 16 mgongoni, nani Gustavo.
Na yatafanyika mashindano ya namna hii kwa muda ambao tutakuwa na nafasi ama fursa ya kufanya hivyo, lakini pia na mashindano mengine pia yatafanyika ili kuwaunganisha vijana na kuona uwezo ama vipaji vyao katika mawanda hayo ya mpira wa miguu.
Haya, shapa kwenye ule mpira Elias tena kwenda kurusha tena ule mpira, jezi namba 13 mgongoni, ni msumbufu kwelikweli.
Manufaa ya michezo ni kama tunavyo.
Haya, wanakwenda kurusha pale Iramba.
Kwanza, michezo tunajua ni afya. Wanapofanya michezo wanafanya mazoezi, ni afya.
Haya, Franki
Lakini pili, lengo hasa
anasikiliza nje, inakuwa ni kona hiyo
tunakusudia kuibua vipaji, kwa sababu hapa wataalamu wa michezo tuko nao hapa, wao watatoa ripoti ya vijana wenye vipaji na
kwa Shenena anakwenda kucheza ule mpira, kona moja wapigaji wazuri kwelikweli. Mashabiki wa Iramba wanaanikiza,
tutaiomba
wanaamini kuna kitu kinaweza kutokea.
taasisi ya michezo ya taifa kwa maana ya TFF na taasisi zake nyingine waweze kuangalia hao vijana na wawape fursa ya kuwajaribu kwenye shule ama akademia zao mbalimbali kuona uwezo wao na vipaji.
Haya, cheza moja ndefu ile, goal kick. Kocha timu ya soka ya Masimu Tony anakimbisha pale kumbusha majukumu kwa wachezaji,
Hatimaye tunaamini kwamba tunao vijana katika maeneo haya ya pembezoni wanaoweza kukidhi vigezo na hatimaye kuchaguliwa katika ngazi za juu za kimichezo, katika ngazi za kimkoa, ngazi ya kitaifa na pengine hata kimataifa.
kumbusha majukumu kwa wachezaji hadi hivi sasa wanaanza mpira bado ni miguuni. Fainali ya Samia Cup chini ya udhamini wa Daktari Wilson Mkama. Haya, inapigwa tena sasa nafasi hiyo, nafasi
Kwa wakati huu ni kweli kuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa, lakini sisi tulipokuwa tumeandaa mashindano haya tumejaribu kujipanga kwa uwezo wetu.
itakuwa bora sana kwa vijana wa Iramba, itakuwa bora sana kwa vijana wa Iramba, na salamu zinapotea na mashabiki wanazipokea.
Tumewezesha upatikanaji wa vifaa vyote vinavyotakiwa katika michezo ya mpira wa miguu, na tutaendelea kufanya hivyo, na tunaamini kabisa ya kwamba upatikanaji wa vifaa ni chachu ama hamasa kwa vijana hawa na jamii nzima inayoshiriki katika michezo.
Moja ya nafasi nzuri kwelikweli inakwenda kumalizia hapa katika dimba la Mwibara. Moja ya nafasi bora kwelikweli, Mashaka
Wito wangu wa kwanza ni vijana hawa kutambua ya kwamba mpira, michezo, kwanza michezo yote ni afya.
aliambiwa golikipa nenda, lakini Godfrey Ki akasema hapana bro, hapa siwezi kutoka popote.
Lakini wito wangu mwingine kwa vijana hawa ni wao kutambua ya kwamba michezo yote, lakini hasa ukiwemo huu mchezo wa mpira wa miguu, football, ni ajira.
Angalia mfungaji hapa. Haya,
Kwa maana tumeona baadhi ya wachezaji wengine wa Kitanzania wamefika ngazi za juu, wamecheza mpaka ligi kuu Ulaya. Kwa hiyo hata hawa wa kwetu huu unaweza ukawa ni mwanzo, hatimaye likawa ni daraja la kuwafikisha katika ngazi za juu kama ambavyo wachezaji wengine wa Tanzania wameweza kufikia.
nakwambia aliyefunga hapa muda si mrefu. Moja goli bora kwelikweli hapa linapigwa. Nimeona mwenyekiti wa chama cha soka
Ni kweli kuna nyakati ambazo tunadhania kwamba maeneo ya vijijini yamesahaulika, lakini hili ni jukumu la Watanzania wote kushirikiana
amempiga harusi pale golikipa wa Nyashimo na kupeleka salamu. Shangwe zinaendelea, goli pole hasina majibu nini. Iramba bao moja, anasema hawajapata kitu.
na serikali, wadau mbalimbali kuwezesha upatikanaji wa hivyo vitu, ikiwa ni ujenzi wa viwanja, lakini pia upatikanaji wa vifaa mbalimbali.
Fainali ya Samia Cup 2024. Salamu zikipokea Kigigi tena tunakuza kwenda kurushwa, anakwenda kurusha nani?
Ni wito wangu kuwaalika wadau mbalimbali kutoka katika eneo hili, kutoka katika maeneo ya wilaya hii, mkoa huu na hata taifa na pengine huko duniani, ya kwamba uwekezaji
Phineas Emmanuel, Phineas Emmanuel anarusha pale ndani, Kauma dakika anasema nini? Umeonao ule mpira Vijana kitu kama kuzungumza vizuri, niamomba kwenye spika mpungue hapa kidogo.
katika mawanda ya michezo kwa maeneo ya pembezoni tunaamini yatasaidia kabisa kuwasogeza hawa vijana wenye vipaji karibu na hatimaye kuonekana.